Majina naitwa Lucia Njovu, ni katibu wa afya manispaa ya Kigamboni. Leo manispaa ya Kigamboni pamoja na manispaa nyingine tumekuwa na uzinduzi wa chanjo ya polio kwa awamu ya nne, kwa sababu huko nyuma zimeshafanyika awamu tatu. Kwa hiyo leo ilikuwa ni awamu ya nne na ndio awamu ya mwisho kwa huu mwaka wa 2022. Polio ni chanjo ambayo inakinga watoto dhidi ya ugonjwa wa kupooza na inawalenga watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5. Na kwa manispaa ya Kigamboni tuna jumla ya watoto, tuna target ya watoto 45,000 ambao tunatakiwa tuwafikie, lakini pia tumeshapokea chanjo kutoka mkoani yenye jumla ya dozi 53,000. Kwa hiyo tumejipanga kuwafikia watoto hao na tutapita maeneo yote ambako watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wanapatikana, kwa maana ya mashuleni, tutapitia kwenye vituo vya kulelea watoto yatima, tutapita maeneo maalum kama misikitini, makanisani pamoja na masokoni. Maeneo yote ambayo yana watoto chini ya miaka 5 tutapita. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye anakosa chanjo, kwa sababu tone moja la chanjo ya polio linaiweka Tanzania salama. Tumejipanga, tuna timu za watu, tuna timu 103, kila timu moja ina watu watatu, kwa maana kunakuwa na rekoda, kunakuwa na mchanjaji, lakini kunakuwa na mhamasishaji. Tunapita kwenye mitaa yote 67 ya ndani ya manispaa ya Kigamboni ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye tutamwacha.
Kwa majina naitwa Jamali Mlao, ni mratibu msaidizi wa chanjo manispaa ya Kigamboni. Leo tupo kwenye zoezi la, tunaendelea na zoezi la uchanjaji wa chanjo ya polio kuzuia ugonjwa wa polio kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Tunafanya kwa awamu ya nne sasa. Awamu ya pili, awamu ya kwanza ilikuwa kwa ile mikoa ile ya kanda ya mipakani na nchi ya Malawi, lakini kwa awamu ya tatu tulifanya nchi nzima ikiwemo na sisi Kigamboni. Na awamu ya pili tulifanya kwa nchi nzima ikiwemo na sisi Kigamboni. Kwa awamu ya pili tulichanja, target ilikuwa kuchanja watoto 30,700, lakini tulifanikiwa kuchanja watoto 38,000 na pointi, ambayo ni sawa na asilimia kama 122. Na kwa awamu ya tatu tulichanja watoto target ilikuwa kuchanja watoto 38,000, lakini tulichanja watoto 45,559 sawa na asilimia 122 ya watoto wote tuliowachanja. Kwa na kwa awamu hii ya nne target yetu ni kuchanja watoto 45,000 ambao tumechanja awamu ya tatu. Awamu ya tatu. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba tutafikia malengo na tutavuka lengo. Kwa hiyo mpaka sasa ndo tupo kwenye hilo zoezi na timu zetu pale naona zinajiandaa kwa ajili ya kuingia field kuendelea na zoezi ya polio. Watoto timu zetu zitapita nyumba kwa nyumba. Si zoezi ambalo litafanyika tu kituoni. Kituoni wataendelea kutoa huduma hiyo, lakini zoezi limejikita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa watoe watoto wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaikinga jamii yetu dhidi ya ugonjwa wa polio. Ugonjwa huu wa polio hauna kinga, hauna dawa. Kitu pekee ambacho tunaweza kukizuia nacho ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chanjo na wanaimarisha kinga zao za mwili ili kujizuia na ugonjwa huu hatari wa polio.
Nikasema kuanzia leo sitodharau chanjo ya aina yoyote, hata iko wapi nitakwenda. Sababu hiyo ni mila potofu, kudanganyana, sijui chanjo ya maradhi, sijui wenyewe wakwambia, sijui wale kwa virusi vya corona, tunavyodanganyana mtaani. Kwa kwanza leo sitodharau chanjo ya aina yoyote itapotokea, nitamchukua mwanangu nitampeleka. Ile chanjo mwanangu ilimsaidia mpaka leo kafika hatua hiyo, maana alikuwa hatari. Asante.